Ejo, ejo, as we proceed to give what you need in the best show in town na the best man himself Kimo D, kama nilivyokuambia katika mchongo wetu sisi tunakwenda na wanaharakati katika viwanda mbalimbali, na leo tupo katika kiwanda cha Singeli. Nipo na mtoto mdogo tu lakini cheche zake ni kubwa sana, atajitambulisha anakwenda kwa jina nani. Karibu sana kwenye show.
Asante sana Blessed Bonti.
Hebu waambie watu wa Sahihi kwamba unakwenda kwa jina gani?
Kwa majina mimi naitwa Dogo Ngadu, Ngadu MC kutoka Tegeta.
Yeah, ndio.
Ya.
NGADU MC, kwa nini ulijiita Ngadu? Maana Ngadu si samaki, si Ngadu ni nini Ngadu?
Ngadu hilo ni jina nilo ya, yani kwamba nilivyoanza mziki wangu ndo nikapewa jina hilo kwamba Ngadu.
Ah, jina la Kibantu hilo. Ah, kwa hiyo jina lako la mshahara tunaweza kusema jina lako kwenye vitabu unaitwa nani? Jina lako kamili ambalo ulipewa na wazazi wako.
Kwa majina naitwa Ashirafu Isa.
Ashraf.
Ya.
Sasa Ashraf na Ngadu mbona imekuwa mbali kidogo? Imekuwaje kwa Ashraf na Ngadu? Mbona ni mbali kidogo hapo?
Yani nilivyokuwa mdogo nilikuwa napenda sana nyimbo ile Ngadu naye samaki samaki.
Ah, ndio. Kwa hiyo ulikuwa unaimba sana ile nyimbo.
Ya, ndo maana ndo usanii wangu ndo ulipoanzia.
Okay, the best man himself Kimo D. Nimekwambia leo nipo na Dogo Jadu, ni hatari sana. Sasa kabla yote ningependa labda uambie watu kwamba ni nini hasa kilikuvutia labda mpaka ukaamua kufanya mziki, kwa sababu kuna mambo mengi naye bado ni mdogo. Yani kwa nini uliamini kwamba mziki unaweza kuwa ndo ndoto yako kufanikishia mambo yako?
Kwamba nilianza kuimba, yani nilipenda mziki baada ya kusikiliza nyimbo za wasanii kadha wa kadha. Ya, ndo matamanio yangu akaja hapo, ndo nikaanza kupenda mziki then mpaka sasa hivi na
Na ni nani ambaye labda alikutambulisha kwamba wewe unajua, yani kwa nini uliaminije kwamba wewe ni mwanamuziki? Nani alikuaminisha kwamba una kipaji cha kuimba?
Faza.
Faza yako. Kwa hiyo mzee wana support movement zako za muziki.
Ya. Ana support sana.
Sasa inakuwaje? Kwa sababu unaonekana bado unasoma kwanza, lakini upo kidato cha ngapi?
Ya. Cha tatu.
Sasa unawezaje kubalance mambo ya shule na muziki?
Na balance zipo kutokana na watu ambao wananifuatilia, yani wana balance muda, yani kwamba watu kadha wa kadha ambao wapo nyuma yangu.
Sasa inakuwaje? Maana matamasha mengi au show nyingi sana zinakuwa zinafanyika usiku. Sasa wewe unawezaje kwenda usiku alafu labda kesho unakuwa unaenda labda alafu show labda ni Jumapili, unawezaje Jumapili alafu Jumatatu unaingia shule, inakuwaje hapo?
Hapo
Au wewe huonekani kwenye majukwaa?
kwenye majukwaa naonekana, lakini majukwaa mengi yani yale ya Jumamosi na Ijumaa ndo nakuwa, Jumapili inakuwa da ni ngumu kidogo.
Ngumu kidogo. Okay, sasa ngoja nijue kuna watu wengi sana nimeona kwamba kwenye swala la shule na mziki. Hebu tuanze kwanza kwenye shule na mziki. Ina maana shuleni vipi walimu na nini wanafahamu kwamba wewe ni mwanamuziki?
Wanafahamu
Ah, okay, na wanasupport hilo na unalolifanya.
na wanasapoti.
Na maendeleo yako vipi yanaenda? Unaona kabisa kwamba unaweza ukabeba mizigo miwili kwa pamoja, muziki na shule? Yaani wewe mwenyewe unavyoona kwamba hiki kitu kinawezekana kwamba ukaendelea na shule vizuri na muziki wako ukawa unaendelea.
Ya, ya, inawezekana.
Inawezekana. Kwa hiyo unatuhakikishia kwamba ikifika mwakani kija kuangalia matokeo ya Dogo Jadu anatoboa.
Ya.
Okay, nice. Ni vizuri, unajua shule ni kitu muhimu na mziki pia ni maisha, au sio? Kwa hiyo unatakiwa balance vitu, usiachane na kitu kimoja. Okay, Dogo Jadu, sasa ni nani sasa alikuvutia mpaka wewe umesema kwamba ulikuwa unawasikiliza wasanii wa zamani? Sasa labda ni msanii upi ambaye wewe ulivutiwa kuwa kama yeye au alikufanya wewe uimbe mziki?
Bonta Morris.
Bonta Morris, ambaye anapatikana wapi Bonta Morris?
Tegeta.
Tegeta, okay. Ina maana mpo naye jirani Tegeta au ilikuwaje yani kwamba uliweza kuvutiwa naye kwa kumuona kwa kuwa ni jirani yako au ilikuwaje? Hebu tuelezee hapo kidogo.
Mwanzo nilikuwa nasikiliza ngoma zake kabla ya kumjua.
Ndio.
Baada ya hapo ndo nikaambiwa kwamba msanii anakaa hapa hapa Tegeta, kutokana na mimi nakaa Tegeta.
Okay. Kwa hiyo wewe ni familia Bonta Morris.
Ya, familia.
Tano tano au sio?
Tano tano kwa umoja.
Bwana, huyu anaitwa Dogo Jadu. Dogo Jadu nimeshakwambia ni msanii hatari, kwa sababu bila kuwa hatari huwezi kufika kwenye The Best Man himself kwenye show yake, kwa sababu sisi tunachukua watu wachache, au sio? Sasa nitakupa muda kidogo kama dakika moja hivi ili uwaonyeshe watu yani kwamba wewe ni hatari, au sio? Nitakuwekea mdundo hapa, au sio?
Ya. Ya.
Utembee uonyeshe watu kwamba wewe ni tofauti na wale wengine, ndio maana upo hapa katika The Best Show, au sio?
Ya.
Okay.
Ndio. Ndio. Ye. Kama matoto zikumpewe.
Kama matozi, ila wengi majambazi, familia kubwa usituone mantezi, washenzi watu wanapenda mapenzi, kama una kidege cha kupeleka geto ushenzi matozi, ila wanapiga mapanga, wanacheza singeli wala wachezi vanga, meanza kuvuta tangia wapola kwanza hapo mtaani kosa mpageto ajalamba wanakandaga au summertime uwagana wazambali wavae buti la jeje wavae buti la gari la yote wanaona sio kweli bali ya uchawi tio tio. Tunapenda chura kuliko samaki, tunapenda kluklu kuliko tauyo fishi snura. Leo tunakupa chapati ufanye makeke utuge kalimati, ukitugea tunakatia na tango tango, mani ukucheza na mani fongo fongo, huyo Zuwena nasikia ameenda Kongo, Wema anapinta mgongo ngongo, abaluti kaja Ujerumani kaka ndio.
Piga makofi, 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 piga makofi,
Piga makofi, piga makofi, ndio ndio.
piga makofi, Piga makofi. Twende wewe.
You know niko lili na freestyle na mali za madogo wa kijana wakimbiza watu naumi watu nakula mitoni na puliza watu na dondo shasi wachafu wa kijamii na waosha wakina nani wote vipu saa siku hizi korona kimbia sije kugusa maana kikugusa umeupata machizi leo nina wapambata wagumu wanacheza kibao ta mkintutantanishita kibasa ta.
Mziki wa kiutu uzima, watoto dogo wameshindwa pima, SAHIHI bado inasimama wima, kama wanabisha hata ukishika zuna kimilocho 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 cheza kimilocho. Oh bwana wewe, Jada alikuwa kwenye SAHIHI the best man himself Kimo D bwana dogo, nishakwambia ni hatari, naye mwenyewe umekubali kwamba chichi zake ni noma, au sio?
Ndio. Ngadu MC.
Eh bwana, hapo safi kabisa, nimekubali bwana. Ni maana tatu wenyewe walikuwa wameangalia show wamekiri kwamba wewe kweli ni hatari. Sasa dogo Jadu, cha mwisho labda tukatuambie watu wa the best man, the best show, au sio? Uambie kwamba unapatikana vipi labda katika mitandao yako ya kijamii, yani unakwenda kwa jina la nani, yani kwenye social media?
Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kama Ngadu MC.
Yeah.
Ngadu MC.
Okay, sehemu zote unapatikana kama Ngadu MC.
Ya, Ngadu MC.
Na labda tueleze ni track gani labda mpya ambayo labda ipo sasa hivi inaendelea, yani wewe kusumbua kwenye mitaa, au una project gani labda ungetuambia kwamba position yako ni ipi katika mdau, wewe unacheza vipi yani?
Track yangu mpya inaitwa Kama Matozi.
Kama Matozi, au sio? Kama Matozi au ulichapa hapa, au sio?
Yeah.
Ah, ile bwana imekubalika. Yeah.
Nimepiga na brother Bonta Morris.
Bonta Morris, au sio?
Yeah.
Ni studio gani hiyo ngoma imefanyika?
Kwa Pota. Bad Gang.
Kwa Pota, Bad Gang Entertainment, au sio?
Yeah.
Bad Gang, salute to you mwanangu Pota, au sio? Vijana wanainuka, au sio? Tunakubali eh. Sasa tuambie la mwisho kabisa kwamba unaamini kwamba wewe si huu singeli kwamba inamaliza biashara zako zote, yani kwa mambo yako yataenda vizuri kabisa na maisha yako yatakuwa safi kupitia singeli.
Yeah, maisha yangu yatakuwa safi.
Una imani hiyo? Au sio?
Yeah.
Basi cha msingi kama umemsikiliza dogo, nakwambia dogo ni hatari, dogo ni noma, usikose kumfuatilia katika mitandao ya kijamii kama alivyokuambia. Na kama unampenda zaidi, hebu tu unaweza ukamfuatilia, unaweza ukamsaidia, labda ni promoter au ni nani, unaweza kwenda ukaandaa show mbalimbali, unaweza ukampata kwenye mitandao ya kijamii, hilo sio swala. Okay, ejo kama nilivyokuambia, salute sana wana, naona wanatufuatilia sana na chepa yuko na boy Swa Dr. Macho yani, naona tuko naye pamoja. Kuna Sugar Ray, mzee wa chuma Kariakoo, bana, najua unafuatilia sana show. Big shout out kubwa sana zenda kwa Man to Man Gym, kuna Butulo, nani wewe na watu kibao pale wanatufuatilia kama kawaida. Kwa hiyo sina la ziada zaidi ya kusema bye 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 bye. 5-5 kwa 1 hapo nyuma, kama namwona Keita kama tuzi, anaweka mchongo na kwenda sahihi sahihi sahihi, story.